Naomba mniwe radhi, huwa naongea na nyinyi kila siku. Sasa hivi siko sawa, siwezi kuongea. Lakini ninyi waandishi angalieni maamuzi ya uwanjani.
Haya. Unaamini hichi ndio kimewahukumu mwenyekiti?
Wewe mjinga unauliza.
Hapana.
Naomba mniwe radhi, huwa naongea na nyinyi kila siku. Sasa hivi siko sawa, siwezi kuongea. Lakini ninyi waandishi angalieni maamuzi ya uwanjani.
Haya. Unaamini hichi ndio kimewahukumu mwenyekiti?
Wewe mjinga unauliza.
Hapana.
Uchawi.
Unadhani nini kilishindikana?
Asanteni bwana, asanteni. Acheni kidogo, asanteni bwana. Samahani, samahani.
Uchawi mara 4 unapigika.
Samahani jamani, samahani, samahani, samahani.
Ongeza kidogo, ongeza kidogo kutoka na mchezo wa leo.
Samahani, samahani.
Samani ya nini?
Samahani, acheni kidogo. Sipo sawa bwana.
Sawa, tunajua uko sawa, mmepoteza mchezo wa leo tena, una lipi la kuzungumza?
Sipo sawa. Subiria tu mchezo ujao, hamna namna.
Mchezo ujao utakuja, lakini tuzungumze mchezo wa leo.
Yes. Tusikate tamaa, tuendelee kupambana tu wachezaji, mashabiki tuendelee kuhamasika. Vitu vya kawaida tu katika mchezo.
Unadhani nini kimesababisha kupoteza mchezo wa leo?
Wachezaji wamejituma vizuri, ni matokeo tu. Matokeo ya mchezo.
Pengine ni quality ya wachezaji wa Yanga ambao imeamua ushindi.
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Nini?
Yaani ile ni bahati tu ilikuwa upande wao basi.
Unadhani Simba mnafeli wapi? Mara 4 mnapigika.
Kuferi kwa sasa hivi yani bahati mbaya tu kama hivyo imetokea. Ndio hivyo.
Bahati mbaya mara 4.
Kama sasa hivi mwanzo hatukuwa vizuri kama miaka miwili iliyopita, kwa sasa hivi tushajipata fresh, lakini kama hiyo emergency tu imetokea, yes. Ndio mchezo.
Kwa bado unakiri kwamba Yanga ni bora kwenu?
Hapana. Hapana.
Umegoma.
Hiyo haiwezekani. Hawezi kuwa bora.
Unahitaji kipigo cha aina gani mradi ukiri?
Hawezi kuwa bora.
Mpaka sasa ushafika goli 9 hizo.
Kawaida tu katika mchezo, si matokeo.
Matokeo ya goli 9 mechi 4.
Yes.
Hii inaweza ikawa labda pengine bwana shabiki huyo akiendelea kuzungumza hapa, wanaondoka na hisia kali na tunaweza kuzungumza. Pengine unadhani nini maoni yako katika huu mchezo ambao umetamatika hapa, mmefungwa leo Simba?
Yaani mwisho wa siku
Kosa refari. Kosa refari na nzameni. Ile mpira ya faul mpira. Kwa mpira ule goli kabisa, hata Ulaya kuonyesha goli kabisa, goli halali. Kuna penalty akibu, mpira penalty akibu pale. Refa kaminya. Ile kwa penalty kabisa penalty. Refa hapa Yanga wamepanga marefa. Hapa Yanga wamepanga marefa. Toka mwanzo wamepanga. Kayoko ni shabiki Yanga damu. Mpaka nyumbani kwake, mpaka nyumbani kwake, mpaka nyumbani kwake. Rangi ya Yanga kijani. Kwa mtindo hii mpira tuende, mpira urudi nyuma. Sio mpira uende mbele.
Kwa staili sasa mtakataa marefali wote.
Tukakataa kwa sababu baba tuchukua mpira refa kutoka Ulaya kucheza mpira hapa. Sio mpira kama wanaenda shule.
Kachezesha Arajiga umekufa, kachezesha Sasu umekufa, Kayoko.
Wale wote wale tu. Wote wale kama ndio balaa polisi.
Kwa hiyo achezeshe nani? Achezeshe nani sasa?
Basi kwa Ulaya ile hapa tu.
Amchukue Ulaya.
Achukue hapa.
Ligi nzima atachezesha makocha wa Ulaya.
tunachosema sisi quality. Simba wamecheza mpira, Yanga wamecheza mpira. Mwisho wa siku quality ya wachezaji ndio imeamua matokeo. Yanga tuna wachezaji wenye quality kubwa, hiyo ieleweke. Simba msubiri hii mwaka huu, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao tena Yanga bingwa. Nimemaliza. Yanga bingwa, bingwa, bingwa tena.
Pengine hiki ambacho ulikiona ambacho wanasema kwamba refa amewanyima magoli na baadhi ya penalty, pengine unaona ni swala la wazi.
Penalti gani?
Tunataka tuambie kwamba sisi kama Yanga walikuwa wanasingizia timu zingine kwamba Yanga anahonga, Yanga ananunua mechi, Yanga anapanga mechi. Tunataka nao tuambie, je, tumewapanga? Tunataka Simba watuambie ya kwamba sisi Yanga ni timu bora, wasisingizie timu zingine tunawafunga, ya kwamba tunawapanga, kwamba sisi GSM anafadhili hizo timu zingine. Sasa leo watuambie, je, wao tunawafadhili sisi? Sisi tunashinda mechi zote, tumewafunga hii ni mara 4 mfululizo, na sasa hivi hata dabi haitanoga. Mechi zijazo tutacheza na Simba, tukipanga kucheza na Simba dabi, inabidi tuwacheze Yanga B.
Kipindi cha kwanza ulikionaje?
Kipindi cha kwanza Simba walicheza mpira mzuri, walitafuta goli, wapata goli la mapema. Yanga tulikuwa bora kuwazuia Simba, ili tulikuwa bora kuwazuia, baadaye wakachoka, tukatumia nafasi kuwafunga. Kwa kuwa mpira wa leo mechi imeamuliwa na wachezaji ambao ni bora, ambao wako Yanga. Yanga ni timu bora, wachezaji bora, tuna quality kubwa sana.
Pengine hii safari ya ubingwa imeanza kuonekana mapema.
Lengo letu lilikuwa ni kwamba tutafute ubingwa kwa kupitia Simba na tumefanikiwa. Hatukutaka tumfunge timu yoyote ili waseme Yanga wanatoa bahasha, sijui Yanga GSM imedhamini timu nyingi. Tulitaka tuwafunge wao ili tukifunga zingine wasiwe na maneno mengi.
Pengine unachokiona sasa, wana Simba wanalalamika hapa kwamba refa hakuwa upande wao, alikuwa anawapendelea nyie. Pengine labda unadhani hili swala lina changamoto katika eneo la uamuzi.
Refa hawezi kuwa upande wa mtu yoyote. Wachezaji wao wangetaka upande wao wangeshinda mechi.
Wewe hujaona kabisa chochote ambacho kimetokea ambacho hakikuwa sahihi.
Refa amecheza mchezo mzuri na mchezo ulikuwa mzuri. Wao tu ndio wana matatizo. Matatizo yao walio nayo wasimsingizie refa. Miaka yote Yanga tunashinda timu zote, wanasema Yanga wanahonga, wanatoa bahasha. Sisi ni timu bora, wakubali. Ubora umeamua mechi, na tulivyo sasa hivi tunataka sasa hizi timu ndogo ndogo tufunge nyingi. Kwa kuwa Simba ameruhusu tumeshinda, basi ni heri kwetu.
Shukrani sana. Kushuhudia baada ya ushindi wanaimba, na kama unavyoona hapa ni mashabiki wengi kweli kweli hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mara baada ya kuwanyonyoa ama kuwavuruga mashabiki wa Simba, na tayari kama unaona hapo
Mke wako wa nyumbani unampiga vile unavyohitaji.
Kuna mmoja aliniambia hivi, mngefungwa hii game ungeenda kujificha kutokana na ulivyojitengeneza.
Sio mara ya kwanza mimi kuja uwanjani kama hivi.
Kweli kabisa.
Nilishapigwa nikiwa kama hivi. Leo sio ajabu. Nawaambia hivi, leo ni mara ya nne mke wangu mimi naweka navyojisikia. Mke wangu mimi naweka ninavyojisikia. Nikihitaji moja, nikihitaji mbili, nikihitaji tano, ni sawa kasawa.
Kama vididi.
Oya, baby oil, baby oil ni vile unavyojisikia.
Una nini cha kuzungumza ndugu yangu? Una nini cha kuzungumza kuhusiana na ushindi wa leo?
Cha kuzungumza mimi nawaambia hivi, wamshukuru Mungu mvua leo imenyesha.
Imenyesha.
Isingekuwa mvua leo Boka kajiachia anavyojiachiaga pale, leo tungeshuhudia chuma 6 au chuma 7.
Oya,
Kuna mmoja nimemwona pale anatoka akiwa analia kabisa, anasema kama hii game imebebwa, ile ilikuwa goli la kwao, lakini imebebwa, mnabebwa kila siku na mbeleko.
Zile chuma 5 tumebebwa sisi.
Tumebebwa sisi.
Zile chuma 5 zimeingia kihalali.
Wewe shehe, wewe shehe, tulia.
Mimi nawaambia hivi,
Wewe shehe, nakuuliza, mtu kapigwa tano, kapigwa mbili, kapigwa moja, kapigwa moja tena. Mungu nisamehe.
unabebwa wewe tu.
Kubebwa juu.
Mimi nawajibu hao wanaosema tumebebwa, ukibebwa bebeka.
Basi sawa, basi sawa, basi sawa, tumebebwa, tumebebwa
Danga timu ya Yanga Africa Sport Club, timu ya Danga Africa Sport Club mpaka tuje kufungwa na Simba.
mara ya nne, tumebebwa mara ya nne, tumebebwa.
Siku GSM atakaposema mimi naondoka Yanga, ndo siku sisi tutaacha kuwatesa madunduka. La sivyo madunduka aka watoto wa Sanda wataendelea kuteseka mpaka siku chapa GSM atakasopa mimi naondoka Yanga, wataendelea kuteseka sana.
Basi sawa, acha tubebwe, acha tubebwe. Wanataka tubebwe, poa, tubebwe, tumebebeka. Asante sana kwa kubebwa.
kuna baadhi ya mashabiki hao wa Young Africans wakiendelea kutamba mara baada ya ushindi huu dhidi ya kushuhudia baada ya ushindi wanaimba, na kama unavyoona hapa ni mashabiki wengi kweli kweli hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mara baada ya kuwanyonyoa ama kuwavuruga mashabiki wa Simba, na tayari kama unaona hapo.